Atasimama mbele ya Mungu. Eh? Eh? Mtu utapimwa na kazi yake. Yes, hakuna mtu atapimwa na kazi ya mwingine. So nataka niseme tu mambo manne ya muhimu. Mliniambia basi nikashindwa sasa. Sasa wakakaa hapo na Uhuru. Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu hiyo Mungu akasema. Mimi ndio kuja kupatiana bonus ya yes. That's how it is supposed to be. That is how it is supposed to be. Nilikuwa na sio ati pesa ya kulipa miwa yako, hapana. Pesa ya miwa tumekulipa tayari.
Kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe mnenaji wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Wetangula. Yesu asante, imba asante Yesu.
Asifiwe tena. Hebu tuone salamu za watu wa Bungoma. Hasa hawa wahubiri na watumishi wa Mungu walinitembelea karibu mwezi mmoja uliopita. Nyumbani nataka kwenda kukanyaga mkeka wa Ikulu. Mimi nakuamini wewe kama Mungu wangu. Kwa Kristo. Kwa hivyo tutakuwa na Bishop Michumo, viongozi wasio wa makanisa ambao wamekuja kwa hii mkutano ya mabishop. Tuko na mheshimiwa ambaye alitusaidia kupanga hii mkutano kule nyumbani. Tuko na mheshimiwa Webuye.
Wa vijiji waliotoka katika Efeso. Aliwapa wasia kama Tikiko na wengine, lakini sana sana alikuwa ni Timotheo. Na maneno bali wewe uwe na ujasiri kwa kunena neno na kufundisha neno na kufanya kazi huko na kudanganya huko na kusema na kukanusha maneno. Alikuwa anataka huyu mtumishi kuacha neno la Mungu, kwa sababu ukiwa na neno la Mungu utashinda majaribu haya yote. Shirika. Akasema ya kwamba kanisa tumeweza kulianzisha kila mahali, maeneo yote, na tena uko na talents ambazo zinatumika miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa hivyo sasa uende nje na uweze. Ndugu yangu Kukwela huwa anasema usaidie yule ambaye anajaa usisaidie.
Alikuwa State House. Mheshimiwa Rais, eneo la West
Kiongozi wetu hapo amesema, nataka niwashukuru kwa nafasi mlionipatia niwe.
Neno la Mungu ndilo chanzo cha kila maarifa ambayo kila mtu yeyote anatafuta, iwe katika karne hiyo ya kwanza Anno Domini ama iwe katika karne hii ya 21 Anno Domini, tunatafuta neno la Mungu lituongoze. Na Mheshimiwa Rais, tunashukuru Mungu kwa sababu neno hili ndilo limeweza kukuimarisha katika uongozi wako tangu uchukue hatamu ya uongozi katika taifa la Kenya. Hata na sisi tumekuja kama viongozi wa dini na viongozi wa tawala, ili na sisi tukutie ule moyo kusema ya kwamba usiogope lolote, Bwana yuko pamoja nawe, akuongoze ufike kule mbele.
God said to Joshua, as he stood on the threshold of the greatest assignment of his life, "Be strong and be courageous. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. That is Joshua 1:9. That word is for you today, Your Excellency. The road ahead is great, the vision is bold. The opposition will be loud, but be strong, be courageous. Bungoma is praying, Kenya is watching, and God who brought you this far will not abandon you now. May he grant you wisdom for every decision, strength for every challenge, and peace that surpasses all understanding. May he protect you and the First Family. May he silence every enemy and frustrate every conspiracy. May Kenya, under your continued leadership, rise to the greatest and the first world glory that God has always destined you for. From the government and the people of Bungoma, we honor you, we stand with you, we are campaigning for you, and we thank you. And before I conclude, Your Excellency, I just also want to say, huko kazi tunaendesha. Thank you for making me coordinate your activities in that region. Tumetembea, we shall continue. Tutaendelea na hiyo safari kuona kwamba ile kazi unatufanyia na sisi pia tunarudisha mkono. Na vile tumeanza na watu ya kanisa, kazi imemalizika. Wale watajaribu kuja njia yako wasome Psalm 35 verse 6, njia yao itakuwa telesi na nyeusi, na Bwana atakupigania. Their path shall be dark and slippery, and the angel of the Lord shall fight for you.
Na Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kufanya jambo tu moja kubwa ambalo limetuleta. Kulingana na kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Inasema kwamba nalikujua na nalikutuma ukabare kuenda, ukabare kuharibu madhabahu mabaya, ukabare kuyapomoa na ukapate kupanda. Mheshimiwa Rais, hii nyumba kubwa ambayo wewe siku ya leo unakaa, ambayo wewe umesababisha pia sisi tukabare kufika hapa. Tumekuja Mheshimiwa Rais, au wachungaji wote kwa jumla. Tumesema vile Baba Askofu Mechuma amesema, kwa nini watu hawataki kuona na kwa nini watu hawataki kusikia? Hatukuwa na masoko, masoko inajengwa. 2020, 2021 mbolea ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni shilingi 2,500. School fees, Mheshimiwa Rais, mimi niko na washirika kwa kanisa, sipiki hadithi, wanapewa help ya shilingi 30,000 kwa university na nalipa shilingi 15,000 ya semester, ambayo ni ndoto. Nauliza washirika, yani mtoto ni shilingi ngapi school fees semester moja? Anasema 15,000. Na mimi mwaka juzi nilikuwa na mtoto Maseno University, nilikuwa nalipa shilingi 125,000 kwa semester moja. Hiyo ni ndoto, Mheshimiwa Rais. Halafu watu wanataka kujifanya ati hawaoni mambo yenye yanatendeka, ati hawasikii vile Afrika inatamani Kenya, ati hawaoni wakisikia ati ulimwengu yote inatamani Kenya. Mheshimiwa Rais, tumesema hapana, tumekuja kama wachungaji kuharibu madhabahu ambaye inataka kukutesa wewe na kuharibu madhabahu ambaye inataka kukataa hata yenye imeonekana ati watu wanataka kujifanya ati hawajaona. Mheshimiwa Rais, hiyo wanasiasa hawawezi kufanya, ni sisi wachungaji ndio tumekuja kuharibu hiyo madhabahu.